UWT kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watoto badala ya kuimba tu. Hatua mbalimbali zilizochukuliwa kwenye utekelezaji wa agizo hili ni kama ifuatavyo. UWT imeunda kamati ya mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na kuzinduliwa kitaifa tarehe 16 mwezi wa 12 2023. Kwa sasa mikoa mbalimbali inaendelea na uundaji wa kamati hii. UWT imeunda kamati ya haki na sheria yenye wajumbe saba wanasheria makada wa UWT ambao uzinduzi wa kamati hii umefanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2024, hafla ambayo ilienda sambamba na uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria iliyoendeshwa kwa kushirikiana baina ya kamati yetu ya haki na sheria kwa kushirikiana na taasisi zisizo za kiserikali ambazo ni Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA na kituo cha huduma za kisheria LSF kwa muda wa siku mbili tarehe 7 hadi tarehe 8 kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, hususan wanawake na watoto na makundi maalumu. Watu 68 walipatiwa huduma hiyo. Kampeni hii itaenda mikoa yote na itafanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie. UWT imeunda kamati ya haki ya sheria yenye wajumbe saba wanasheria makada na wanachama wa UWT ambao uzinduzi wa kamati hii umefanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2024, hafla ambayo ilienda sambamba na uzinduzi wa kampeni ya msaada wa kisheria iliyoendeshwa kwa kushirikiana baina ya kamati yetu ya haki ya sheria na kwa kushirikiana na taasisi zisizo za kiserikali ambazo ni Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA na Kituo cha Huduma za Kisheria LSF kwa muda wa siku mbili tarehe 7 hadi tarehe 8 kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma, na tulitoa huduma pale kwa makundi maalumu wanawake pamoja na watoto 68, na kampeni hii itaenda mikoa yote na itafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye mkutano mkuu wa 10 wa UWT ulielekeza UWT tuwe na nafasi ya kuyajua na kuyasemea mafanikio ya utekelezaji wa ilani 2025. Napenda kukuarifu kuwa mara baada ya kukamilika kwa safu ya uongozi ngazi zote, tulifanya maboresho ya mpango wa kazi wa UWT wa miaka mitano na kuanza ziara kwenye mikoa, wilaya, kata na vijiji. Kwa ujumla kata, kamati ya utekelezaji UWT Taifa imeweza kufanya ziara ya kazi mikoa 19, wilaya 97, kata wadi 1058. Kupitia ziara yetu tumeweza kufanya mikutano ya ndani 97 ngazi ya wilaya, mikutano ya hadhara 1058, mikutano ya ndani 63 ngazi ya kata, mikutano kwenye miradi 364 na mikutano ya ndani 18 ngazi ya mkoa inayohusisha viongozi wote wa chama, jumuiya, serikali, wabunge kwa ajili ya kufanya majumuisho ya ziara katika mkoa husika. Jumla ya mikutano yote ni takriban 1600. Mikutano hii imetuwezesha kukutana na maelfu ya wananchi, wanachama wa CCM na jumuiya zake na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Malengo mahususi ya ziara yetu UWT tumeeleza kwa kina katika taarifa yetu ambayo tumewasilisha kwako. Hapa naomba nizungumzie lengo moja tu ambalo ni tumekagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa utekelezaji wa ilani 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo hili limetuwezesha kutembelea miradi 1130 ya sekta za jamii yenye thamani ya trilioni 1.201 kwa upande wa Tanzania bara na miradi 135 ya sekta za jamii yenye trilioni ya bilioni 588.55 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Jumla ya miradi yote ya sekta ya jamii iliyotembelewa ina thamani ya trilioni 1.790. Kwa upande wa miradi ya kimkakati, ziara yetu imetembelea jumla ya miradi 11 yenye thamani ya trilioni 13.720. Jumla ya miradi yote iliyotembelewa kwa kipindi kwa kuanzia Julai 23 hadi Septemba 24 ina thamani ya trilioni 15.510. Tunawapongezeni sana viongozi wetu, wewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mmeweza kuifanya ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Sisi UWT Tumekiona kishindo cha utekelezaji wa ilani kule saiti. Tunakuhakikishia Mheshimiwa Rais, hakika saiti kule kumenoga kwa utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupitia ziara yetu mikoa tumeweza kushuhudia kazi nzuri iliyotekelezwa ilani ya CCM ya mwaka 2025 iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Tukaona tuandae kongamano la shukurani kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, na tulikupatia hati ya shukurani kwa kazi kubwa iliyoifanya katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za jamii ambazo zinagusa ustawi wa wanawake Tanzania. Kongamano hilo ambalo lilifanyika tarehe 26 mwezi wa 3 2024 lilikuwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka mitatu tangu ingie madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia ziara yetu tumeshuhudia serikali inayoiongoza imepeleka fedha nyingi kwenye ngazi za mikoa, halmashauri, kata, kijiji kwa ajili ya miradi ya maendeleo kupitia taarifa za miradi ya maendeleo zilizokuwa zinawasilishwa kwetu. Mifano ya sekta ambayo umevunja rekodi ya utekelezaji kwa mujibu wa ziara yetu ni kama ifuatavyo. Sekta ya elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya miradi 1130 tuliyoitembelea Tanzania bara, miradi 546 ni sekta ya elimu ambayo ni sawa na asilimia 48. Sekta ya afya tumetembelea miradi 254 sawa na asilimia 22.4 ya miradi yote tuliyotembelea. Sekta ya maji tumetembelea miradi 130, mingi ya miradi hii inatoa huduma ya maji. Sekta ya kilimo pamoja na miradi mbalimbali ya kiuchumi takriban 50 tumeweza kuitembelea na kukagua. Tumeshuhudia kina mama wengi wanaoshughulika na kilimo wakinufaika na ruzuku ya mbolea na pembejeo bure, hasa salfa, jambo ambalo haijawahi kufanyika miaka ya nyuma. Katika mikoa yote hiyo, wananchi hususan wanawake wengi walitoa ushuhuda wa kufanikiwa kupata mbolea na ya ruzuku na pembejeo bure. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa sekta ya miundombinu hasa barabara vijijini, kipindi cha uongozi wako na wa serikali ya awamu ya sita imevunja rekodi za ujenzi wa ukarabati wa barabara vijijini kuliko wakati wote. Tangu tumepata uhuru, ziara yetu imefanikiwa kufika maeneo mengi yenye umbali wa zaidi ya kilomita 200, 150, kilomita 100 kutoka makao makuu ya wilaya kwa ajili ya barabara nzuri. Hatukukwama mahala popote. Mheshimiwa Mwenyekiti, UWT tunakupongeza sana kwenye uendelezaji wa miradi ya kimkakati katika kipindi cha miaka mitatu na nusu. Kwa kuwa madarakani umeendelea kuziishi ahadi zako ulizozitoa wakati wa maadhimisho, wakati wa maziko ya kitaifa ya Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli tarehe 22 mwezi wa 3 2021 mkoani Dodoma. Naomba kunukuu. Tunapokwenda kumpumzisha Dr. John Pombe Magufuli, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuiendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu na kasi ile ile. Mwisho wa kunukuu. UWT imefanikiwa kutembelea miradi hiyo ya kimkakati kama ifuatavyo: daraja la Tanzanite ambalo limekamilika na limezinduliwa tayari, upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, barabara ya mwendo kasi, reli ya SGR kipande cha Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutopora, na tuliweza kusafiri kwa treni wakati wa majaribio kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na kuweza kukagua maeneo yote muhimu ya SGR kwa kipando hiki mwezi Machi 2023. Hayawi hayawi yamekuwa, hatimaye tarehe 1 mwezi wa 8 2024 tumeshuhudia uzinduzi wa treni ya kisasa na miundombinu ya SGR uliofanywa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa Watanzania wanafurahia sana huduma za SGR. Hakika hakuna kilichosimama na usafiri wa SGR ndio habari ya mjini sasa hivi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Reli ya SGR kipande cha Isaka Mwanza, hasa katika eneo la Fela Misungwi, daraja la Busisi ambalo kwa sasa limefikia asilimia 90 kutoka asilimia 25 Machi 2021. Daraja hili tulitembelea mara mbili, Januari 23 na Agosti 24, pamoja na soko kubwa la kisasa kata ya Pamba mkoani Mwanza. Ujenzi wa meli MV Mwanza katika ziwa Victoria ambayo tumeona ipo hatua za mwisho asilimia 95. Ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa na upanuzi wa bandari ya Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, UWT tunawashangaa sana watu wanaoshinda kwenye mitandao na kusema kuwa serikali ya awamu ya sita haijafanya kitu. Du, tuwasamee bure kwa kuwa hawajui watendao. Laiti wangepata fursa Na wangekuwa na dhamira njema ya kutaka kushuhudia kazi nzuri, wangeweza kwenda site na kujionea wenyewe. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu, ni shuhuda, sisi ni mashuhuda namna wananchi wanavyokukubali, wanavyojitokeza kwa wingi kwenye ziara zako mikoani ikiwemo mkoa huu wa Ruvuma. Mapokeo yako ni kwa sababu umewatendea haki, umefanya kazi nzuri. Sisi UWT pia ni mashuhuda kwa hayo kwako wewe Rais kupitia ziara zetu, na mara zote tumepokea pongezi zako, tuzo zako na shukrani za wananchi na ushuhuda wako katika maeneo mbalimbali. Wanaoshinda kwenye mitandao na kubeza, achana nao, hakika watasubiri sana. Songa mbele kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapenda kukushukuru sana kwa namna ulivyotuwezesha kufanikisha ziara yetu kupitia magari matatu mapya uliotupatia, magari mawili yaliyorudishwa kutoka mikoani ambayo tumepatiwa na Katibu Mkuu wa CCM. Tunakushukuru pia kwa kuwapatia makatibu wetu wa UWT ngazi ya kata nchi nzima, wamepata pikipiki. Zimechangia sana kuongeza kasi ya utendaji kazi ndani ya jumuiya. UWT nawashukuru sana wabunge na wawakilishi wanawake, madiwani wanawake nchi nzima. Wao wamekuwa kutuwezesha shughuli mbalimbali za UWT kupitia michango yao ya hali na mali. Tunawashukuru pia viongozi wa UWT kwa kazi zinazoendelea katika maeneo yao mbalimbali. Kipekee tunawashukuru sana viongozi wa chama na serikali ngazi zote kwa mchango mkubwa katika kufanikisha ziara zetu. Tunamshukuru Katibu Mkuu wa CCM, mjumbe mwenzetu wa baraza hili, kwa uongozi wake wa kiutendaji ambao umeimarisha sana jumuiya yetu kiutendaji. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umekuwa kielelezo cha uwezo wa juu wa wanawake na hasa katika kuonyesha ustahimilivu wa hali ya juu kwenye uongozi katika kipindi hiki cha uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa matumizi ya mitandao. Licha ya kwamba mara kadhaa kuna wenzetu wametumia uhuru huo vibaya, kukutweza utu wako, kukubeza na kukukebei, kutumia lugha isiyo staha, lakini Mheshimiwa Rais umekuwa kimya na kuendelea na majukumu ya kuongoza nchi kwa mafanikio makubwa. Hakika marais wa namna hii hupatikana mara chache sana. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia aina ya rais ambaye hata duniani anaheshimika, anatambulika na wanakutunuku zawadi mbalimbali. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatupendezi kwa baadhi ya vyama kutotimiza wajibu wao na kuanzisha taharuki kila wakati. Vyama vya siasa nchini vinafanya siasa katika mazingira yaliyotengenezwa na wewe Mheshimiwa Rais. Wamefanya mikutano ya hadhara nchi nzima bila ya kubugudhiwa. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi wamefanya maandamano kila kanda kadiri walivyopanga na kupatiwa ulinzi kadiri walivyohitaji. Na kwa historia ya vyama vya siasa nchini ni mara ya kwanza kupata fursa hiyo. Umezungumza nao kupitia baraza la vyama, umewawezesha kukutana pamoja na kupitia kikosi kazi, hata pale baadhi walipokataa kushirikiana mazungumzo kupitia baraza la vyama na kikosi kazi, lakini ulitoa fursa na upendeleo kwa mazungumzo na CCM peke yao. Umejitahidi sana Mheshimiwa Rais, lakini kuna chama kinataka kusikilizwa matakwa yao tu, kinataka kuonekana bora kuliko vyama vingine vya usajili. Hivi ni kwa nini kinajipa umuhimu kuliko vyama vingine vya siasa vilivyosajiliwa hapa nchini? Sasa wametikisa kiberiti, wamekuta kiberiti kimejaa na kina njiti na njiti zake zinawaka. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Watahangaika sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Tanzania hatuungi mkono matukio yanayotokea ya utekaji na mauaji mbalimbali hapa nchini. Tunalaani matukio hayo kwa nguvu zote. Bado tuna imani na vyombo vyetu vya usalama vinavyoendelea kuchukua hatua mbalimbali hapa nchini.
Hata hivyo, matukio haya yasiwe sababu ya kuvunja amani ya nchi yetu, bali vyombo vyetu kutoa ushirikiano wa viashiria na matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani yanayojitokeza katika maeneo yetu. Wanawake tutambue waathirika wakubwa panapotokea vurugu, amani na usalama, ni wanawake na watoto ndio wanaoathirika. Nawapongeza sana wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutoshiriki maandamano yaliyoitishwa hivi karibuni. UWT tunawakumbusha Watanzania kuwa Rais Samia ni rais wa kwanza kuunda tume ya haki jinai ili kufanya mapitio ya jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini. Mheshimiwa, tangu umeingia madarakani miaka mitatu na nusu, umetoa mchango mkubwa wa kulinda na kusimamia haki za binadamu na utawala wa sheria. Mara kadhaa umesema haki haipaswi kuwa zawadi. Umekuwa ukikemea watu kusotea haki zao, watu kubambikiziwa kesi. Na ndiyo maana kutokana na mchango wako huo, shirika la kutetea haki za binadamu la THRDCI tarehe 13 mwezi wa 4 2022 lilikupatia tuzo maalum kufuatia mchango wako katika kuchagiza uimarishaji wa haki za binadamu nchini. Tunataka kuambia vyama kutaka kuleta vurugu na machafuko hapa nchini kuwa wachezee ndevu, wasiichezee dola. Mheshimiwa Mwenyekiti na rais wetu, UWT ni jeshi lako, tupo imara kama chuma cha pua, hatuna woga wowote pale. Tunaponyamaza kimya, sio kwamba tunawaogopa, hapana, bali tunaishi misingi ile ya 4R uliozianzisha. Kwa sasa nasi tunasema imetosha, na tunakemea tabia mbaya walioionyesha wanawake ambao ni wanachama wa chama cha Chadema. Kitendo cha kukuita wewe muuaji na kubadilisha wimbo wa pambio na kuongeza maneno yao ya hovyo hakikubaliki. Na kuzingatia msiba huo ulikuwa wa Kiislamu, tunawataka wanawake wa Chadema kuomba radhi na kuacha mara moja kukuita wewe muuaji. Tunawakumbusha wasisahau walikualika kuwa mgeni rasmi katika Baraza la Wanawake la Chadema BAWACHA wakati wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 23. Kwa umuhimu wako walikupatia tuzo ya maridhiano na wa kuwa rais wa kwanza Afrika na duniani kukubali mwaliko kutoka chama cha upinzani, wakiendelea kukukashifu na kukunenea lugha mbaya. Haki ya Mungu, tutakula nao sahani moja. Kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania, kupitia kikao hiki maalumu cha Baraza Kuu, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 wenye kauli mbiu serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 ilikuwa ni sehemu ya ajenda yetu kwenye ziara. Tuna imani kuwa wanawake wengi watajitokeza kujiandikisha kugombea na kujitokeza kupiga kura kwa wingi na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. Kwa kuwa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2023 iliyotungwa na Bunge ikiwa ni moja ya alama zako kwenye kuimarisha demokrasia nchini, imevitaka vyama vya siasa kuongeza nafasi za chaguzi ndani za chama na chaguzi za dola. Tuna imani kubwa katika utekelezaji wa sheria hii ya vyama vya siasa ndani ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa kutoa maelekezo kwa ngazi ya chini ya kuwateua wanawake wenye uwezo watakaogombea angalau 30% ili kuongeza ushiriki wa wanawake ndani ya vyombo vya maamuzi, hasa uongozi wa ngazi za chini za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa uchaguzi wa 2025 napenda nikuhakikishie kwamba tumejipanga Na timu yangu ya viongozi wa ngazi zote kuhakikisha tunafanya kazi bila kuchoka ili CCM ipate ushindi wa kishindo 2025 kwenye ngazi zote, ubunge, udiwani na uraisi. Na hii nafasi ya uraisi ndio hasa yenye jimbo letu, jambo letu, jambo la mama 2025, na msimamo wetu ni mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mikakati ya ushindi ya UWT tayari tumeunda kamati mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi za wilaya, ngazi za kata, ngazi za matawi. Tayari tuna kamati za ushindi. Tunakuhakikishia mama, katika uchaguzi huu tunaokwenda nao huu ambao tunakuambia tukutane kwa balozi, utaona kishindo cha ushindi wa nafasi za vitongoji na vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati namaliza hotuba yangu, naomba nirejee sehemu ndogo ya hotuba yako uliyoitoa wakati wa maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani tarehe 15 mwezi wa 9 21, na nukuu: "Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimweka rais wetu, tutakutana hapa 2025 kwa furaha kubwa sana." Mwisho wa kunukuu. Maneno yako haya tuliyafanyia kazi, ukaye kujua hatulali sisi, kila kukicha hatulali, watatujua UWT ni nani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuthibitishia mshikamano wetu wanawake ni mkubwa chini ya UWT imara, na kwenye hili jambo tuna imani kubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana na kufurahi pamoja 2025 na rais wetu mwanamke ambaye tutakuwa tumemchagua kwa mara ya kwanza kupitia sanduku la kura kwenye uchaguzi huru wa haki, na si mwingine bali ni wewe Daktari Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya. UWT moto moto! Dr. Samia moto moto! Dr. Samia oye! Wapinzani wataweza? Hawa wanaoandamana wataweza? Hakika hawatatuweza. Kabla sijakukaribisha, naomba kuchukua fursa hii kukuomba sasa upokee zawadi yetu kutoka kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa pamoja na waheshimiwa wabunge. Mama Samia oye!